Naitwa Edson Ernest Msigwa, mkurugenzi mtendaji wa shirika lisilo la kiserikali la Ilula Orphan Program lenye makao yake makuu katika kitongoji cha Masukanzi, kata Ilula, wilaya ya Kilolo, mkoani Iringa. Tulikuwa katika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Iringa kutambulisha mradi mpya utakaotekelezwa katika halmashauri za wilaya za Iringa na halmashauri ya wilaya ya Kilolo. Mradi huu una, kama inavyosema mradi jumuishi, ni mradi wenye mambo mbalimbali: kupinga ukatili wa kijinsia, mambo ya mazingira, kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, usalama wa chakula, usafi, usalama wa maji na vyanzo vyake, uchumi pamoja na mambo mengine kama vile amani na usawa. Wanufaika wa mradi huu kwa ujumla ni jamii kwa ujumla, lakini kipaumbele kikubwa itakuwa ni wanawake na wasichana.
Na lengo la mradi?
Lengo la mradi ni kuiwezesha jamii ili iweze kupiga hatua katika kimaendeleo, kwa maana ya kwamba kuondoa vile mambo yanayochelewesha maendeleo, kwa mfano ukatili wa kijinsia, lakini kuijengea jamii uwezo ili iweze kupiga hatua zaidi za kimaendeleo. Kama unavyojua Tanzania imekuwa ina uchumi unakuwa kwa asilimia 6, 7, 6, 7, lakini tunataka tuangalie uwezekano wa uchumi wa mkoa ambao ni sehemu, ni component ya uchumi wa taifa kukua kwa asilimia kubwa zaidi. Na sisi hii miradi ina afua zinazochangia kupiga vita umaskini, lakini kuongeza kipato cha wananchi na hasa wakulima na wafugaji wadogo wadogo.
Scholastica Gibore ni afisa maendeleo ya jamii kutoka halmashauri ya wilaya ya Kilolo. Naomba nitoe kwanza shukrani zangu za dhati kwa shirika la IOP kwa huu utambulisho wa mradi wa maendeleo jumuishi. Kimsingi huu mradi binafsi sisi kama wadau wa maendeleo tumeupokea mradi huu kwa mikono miwili na tunajipanga kwenda kutekeleza kuhakikisha kwamba yale matokeo tarajiwa yanayotakiwa yanaweza kufikiwa. Ukiangalia kimsingi mradi ukiangalia zile sehemu zote nne za tano mpaka sita ni zimelenga maendeleo endelevu katika sekta zote za elimu, afya, masuala ya chakula, kilimo pamoja na masuala ya jinsia. Ukiangalia haya mambo, yani ndiyo mambo muhimu katika ustawi wa jamii. Kwa hiyo sisi kama wataalamu tutahakikisha kwamba tunashirikiana na jamii na kuhakikisha kuwa yale matokeo tarajiwa ya mradi, ili inapofika mwisho wa mradi, ile jamii inayohusika iwe imeweza kufaidika na matokeo chanya yaweze kuonekana katika jamii yetu.
Sawa, na kwa wananchi wanaenda kunufaika vipi na huu mradi?
Kimsingi ukiangalia yale maeneo, niseme zile thematic areas, maeneo ya kimkakati, kuna masuala ya utoshelevu wa chakula, watakwenda kufaidika kwamba watu watazalisha kwa wingi, lakini pia wataweza kufaidika na kile ambacho wanazalisha. Lakini pia tunakwenda kuongelea masuala ya jinsia, ukatili. Kwa hiyo maana yake ni kwamba jamii inaweza ikafaidika kuwa na jamii ambayo kama sio kuondoa, kupunguza ukatili, lakini pia afya ya uzazi hususan kwa vijana wetu, kuondoa hizi mimba za utotoni, lakini pia kusaidia hata mabinti zetu waweze kuwa wanamaliza shule. Hayo ni mambo machache tu ambayo tunayaona katika mengi. Masuala ya utunzaji wa mazingira, kuendana na kupiga vita uharibifu wa mazingira, utunzaji wa mazingira, vyote vitatufaidisha sisi. Lakini kwa ujumla tunasema kwamba tunakwenda kuleta ustawi wa nini? Ni vipengele vingi, tukiweza kuvitaja ni vingi mno, lakini tunasema kwa ufupi tu kwamba jamii itakwenda kufaidika kwa kuleta ustawi kiujumla katika sekta zote na katika makundi yote katika jamii.
Kwenye kata tano halmashauri ya Iringa, lakini pia na kata nane halmashauri ya wilaya ya Kilolo, utakuwa ni wa miaka 5 na utakuwa na vipaumbele kadhaa. Mwezi wa 4 mwaka huu mwishoni, kuna kitu tulijifunza, tuliomba kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa tukafanye baseline survey, tathmini ya awali kabisa baadhi ya maeneo.
Tulienda halmashauri ya wilaya ya Kilolo, tulifanya kata ya Lugalo pale kijiji cha Lugalo, na tukaenda pia kata ya Izazi kwenye halmashauri ya wilaya ya Iringa, kata ya Izazi, kijiji cha Izazi. Tulienda tukajifunza, na tulikuwa tunaangalia mambo makuu matano. Tulikuwa tunaangalia ushikamano au mshikamano katika jamii, tulikuwa tunaangalia mambo ya mazingira, mambo ya maji, mambo ya GBV au unyanyasaji wa kijinsia na mambo ya mazingira. Kwa hiyo tulijifunza hivyo vitu. Mwezi wa sita mwishoni tumejifunza mambo ya usalama wa chakula na maendeleo ya kiuchumi katika kijiji pia cha Lugalo na Ikuka. Tumefanya hivyo vyote ili kuona kuna nini kabla hatujaanza, na matokeo zetu wanaendelea kuyafanyia kazi ili yawe rasmi. Lakini kwa vitu tulivyojifunza kuna mambo mengi sana kwenye eneo la usalama wa chakula, kwenye eneo la unyanyasaji, kwenye mambo yanayohusiana na ushikamano au umoja wa watu. Na hiki kitu nchi nzima kimefanyika. Tathmini ya awali inaonekana kuna kitu kimoja ambacho Watanzania tunafurahia, lakini inaonekana kwenye swala la kushikamana, swala la kuaminiana, hatuaminiani. Wakasema hapana, sisi tunaaminiana, tunaaminiana vizuri. Mmoja akasema hebu tuangalie, wewe ukiwa umenunua gari peke yako pale kijijini unapita nyumbani kwa mtu, huwa nakuruhusu kwa uhuru? Akasema ya. Hapana, sio rahisi. Mtu atakwambia uishie huko huko shambani kwangu usipite. Hata kama alikuwa na mpango wa kujenga ataanza kujenga pale ili usiwe unapita. Akasema ehe, kwa hiyo unamwamini huyo rafiki, ukipata shida mtu akifika anapasua gari atakwambia? Akasema hapana. Kwa hiyo inaonekana kuna vitu vingi ambavyo kama nchi tunatakiwa. Mikoa ilifanyika mikoa 13, lakini tukajifunza kuna mambo ya wizi wa mifugo na wizi wa kawaida. Hilo pia linadidimiza maendeleo, ila ukweli sisi tunaujua, si ndio hivyo? Sisi tulikuwa tunauliza kwa watu, mtu anakuambia hapana, yani hapa ni shida kuiba. Tukiwa Lugalo, wakati tunaendelea kujadili na wageni wetu kutoka Norwegian Church Aid, wakawaleta watu wawili wametoka kuiba. Mmoja alikuwa anaiba nondo za mtu anapojenga nyumba, mmoja alikuwa ameenda kuiba mkaa mtu alikoweka. Sawa eh? Lugalo pale akaleta akasema, ehe, jamani, tulichosema mnakiona eh? Tulisema kwamba huku tunaibiana, mmeona watu hao wamekamatwa wanaiba. Kuna vitu vya changamoto nyingine ilionekana ukame. Ukame ndo sehemu zote. Tulienda Lugalo, tukaenda Izazi, na ukame ni kitu cha ambacho sasa kinatukumba na kila siku tunawaza. Na tukakuta pia kuna mambo ya ukosefu wa ajira, watu kunyanyasana, hivyo sasa vitu vya kawaida, kupendeleana. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo yapo tunahitaji kuyafanyia kazi. Sasa mradi wetu umeangalia juu ya maendeleo kwamba nchi kama nchi uchumi unakuwa, lakini umebaki pale muda mrefu, si ndio hivyo? Nasema 6%, 7%, 5%, asilimia ngapi? Je, tunatamani kufika 12%? Kwa hiyo manake swala la uchumi watu binafsi na taifa bado kuna changamoto. Kuna ukosefu wa ajira kama tulivyosema, kuna usalama wa chakula ni changamoto. Kuna maeneo mengine mvua ilipoisha tu na wao chakula kimeisha. Yaani walikuwa wanakula mchicha, wanakula lukalipia, wanakula nini, vyote vimeisha. Mvua ilipokatika vile vimekauka, hawana chakula, wanaanza kuhemea. Lakini kuna uharibifu wa mifugo wenzetu ambao wanakaa sehemu za wanyama, sehemu za Izazi kule, wanatuambia sisi huku bwana, ukilima shamba lako ukiona umevuna umshukuru Mungu. Kwetu kule Mtandika, si ndio hivyo? Mtandika ndio eneo ambalo ni mapito ya tembo nafikiri, maana kuna rafiki yangu mmoja anafanya huku Norwegian Church Aid alikuwa na eka 7 pale. Siku ametoka Dar es Salaam aje aangalie, anakuta saa moja kabla tulikuwa tunawaambia tukilima, anaambia bwana tembo amekula, anaambia nyi tembo anakuleje? Si wafadhili bwana, yeye hajafika alime, sasa amelima. Siku saa moja kabla hajafika anapigiwa simu, bwana shambani kwako leo hakuna kitu.
Akafikiri utani, akakuta wale tembo wameng'oa hadi vitunguu wamekula, shamba halina kitu. Kwa hiyo kule Mtandika ni kati ya maeneo ambayo swala la chakula, nafikiri kuna hiyo changamoto kubwa sana. Swala la chakula kupata huwa ni bahati nasibu.